Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wasia wa leo, kila tukiamka Mtume sallallahu alaihi wasallam ametufundisha tusome dua, alhamdulillahi alladhi ahyana ba'da ma amatana wa ilayhi nushur. Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuhusia ama ametuambia tuisome dua hii kila tunapoamka, tumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa nini tumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala? Kwa sababu kila tukilala ni kama ambaye tumekufa. Kwa hivyo Allah subhanahu wa ta'ala anatufisha sote sote. Mimi nimekufa usiku wa leo, usiku wa jana, wewe umefariki usiku wa jana, na mwingine na mwingine. Kila ambaye alilala basi alifariki. Lakini tukaambiwa tumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kutuhuisha baada ya kufariki. Lakini kwa nini tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala? Kwa sababu kila siku ya Allah subhanahu wa ta'ala, kila unapofungua jicho lako ukasoma alhamdulillah, wengine hata tuisome hii dua, alhamdulillahi alladhi ahyana ba'da ma amatana wa ilayhi nushur. Kila tu unapofungua jicho lako ni fursa nyingine ya kurejea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kivipi mshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na wewe huswali? Kivipi mshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na wewe unawaasi wazazi wawili, huvai hijab? Yote haya kivipi alafu unamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala? Naam, unamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Na siku zote unapomshukuru mtu, binadamu kwa binadamu, unapomshukuru inabidi umtendee wema, inabidi umuheshimu. Kivipi Allah subhanahu wa ta'ala tumfuati? Kivipi Allah subhanahu wa ta'ala tuswali sisi swala tano kwa wakati wake? Kivipi tunawaasi wazazi wawili? Kivipi tunamshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala? Kumbuka Allah subhanahu wa ta'ala kila siku anatuwekea fursa. Leo tumeingia katika mwaka mpya 1443. Je, umejiwekea tathmini mwaka uliopita uliufanya vipi? Mwaka uliopita je, ulikuwa ni miongoni mwa watu ambao ikiwa Allah hakukudirikisha kupata mwaka huu, unajijua mwenyewe nafsi yako ungekuwa wapi? Ungekuwa katika watu wa motoni, watu ama watu wema, ungekuwa wapi? Kwa hivyo mwaka 1443, kila unapofungua jicho lako jua kuwa ni fursa, kwa sababu wengi wameleo wamelala, jana walilala ama leo watalala, alafu hawana hama, sote hatuna uhakika tutaamka lini. Kwa hivyo tuhakikishe kwamba fursa tunayoipata mwaka mpya unaoingia tujikurubishe kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na hakuna cha mzee wala kijana. Mauti ni mauti na hakuna anayejua kesho yake ni ipi. Kwa hivyo tuishi siku ya leo tukimshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kuwa ametupatia fursa, ametupatia golden opportunity turudi kwake. Usipeleke mambo mbele. Ukiamka asubuhi mshukuru Allah, fikiria mambo uliyoyafanya jana, taka tauba, kwa sababu huwezi jua pumzi itakatika lini. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.